Serikali ya Rwanda imekana madai kwamba iliwapa silaha kundi la waasi linalodaiwa kutekeleza shambulio la grenade ambalo lilijeruhi makumi ya watu katika mji wa Bujumbura Ijumaa iliyopita. Lakini takribani watu 38 walijeruhiwa katika shambulio hilo. Pierre Nkurikiye, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Burundi, alisema magaidi hawa waliandikishwa, kufunzwa na hata kupewa silaha nchini Rwanda. Na Bwana Nkurikiye aliongeza kusema hivyo, lakini pia serikali ya Rwanda ilipuuzia mbali madai hayo siku ya Jumapili ikisema Rwanda haina uhusiano wowote na shambulio hilo na haina sababu ya kuhusika nalo. Lakini pia tunatoa wito kwa Burundi kusuluhisha matatizo yake ya ndani na kutohusisha Rwanda na mambo hayo ya kuzalilisha, taarifa ya ofisi ya msemaji wa serikali iliongeza. Na Red Tabara, kundi linaloshutumiwa kutekeleza shambulio la grenade, pia limekanusha kuhusika likisema haliwashambulii raia wasio na hatia. Uhusiano kati ya Rwanda na nchi jirani za Burundi na JM Media tunatambulika.